Mimi nataka kutoa onyo kwa Githinji. Hiyo jina mpya imetokea. Githinji ni mtu ambaye anajidanganya sana. Mimi nataka kuuliza Wakenya ama wanajua, wakati tulikuwa tunaomboleza Raila, Githinji yani Bwana Ruto uliandika bill, ulisign bill ambazo Wakenya hawajajua na asijafanywa msasa na raia, asija kuja kwa ground. Hizo bill 12 ni za kuongeza muhula wako ikuwe miaka 7 na pia kufuatilia mambo ya media ambayo sisi tunaona haitawezekana katika nchi ya Kenya. Nataka kukuonya kitu moja, sababu umekuwa sijui usomi, you don't learn from the previous mistake. Hausomi kabisa bwana Ruto. Wewe mimi nakupea siku chache sana kwa hiyo kiti. Hiyo mchezo uko naye hatutakubali kabisa, hatuwezi kubali, hatuwezi kabisa. Nchi si ya mtu mmoja ama si ya familia. Bwana Rais, unajidanganya sana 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 sana. Mimi naona kuna kitu inakusukuma ambayo si ya kawaida. Kama unaweza saini miswada 12 kwa siku moja, kwa wakati mmoja, na saa hiyo Wakenya wanaomboleza, ni nini unajaribu kuficha? Mimi nakwambia Ruto, kama utapitisha Disemba kwa hiyo kiti, unichune masikio, sababu unajua hujui ni hatari gani iko hapa mbele. Wewe hujui, wewe unaona mambo imekuwa sawa zile siku zimeenda, unaona Wakenya ni wajinga, umeona Wakenya hawajielewi. Nikupe mfano, Suluhu alikuwa amefungia Eze opposition wake asikuje kwa mazishi ya Raila, lakini Wakenya walivuka mpaka wakaenda na wakamchukua. Nikuulize swali moja, we mtu kama huyu anavuka mpaka anaenda na kwa nchi ingine, utamzuia nini ama utamfanya nini asijitetee akivinywa? Unajua your government is not even organized to do anything. It's like inaamuka inafanya mambo, yani inatoka kwa doto inafanya mambo. Sasa kusaini hizo saini 12, surely hata kama ni mwenda wa simu, hata kama ni mtu ajielewi, nani anaweza kubali nchi ikuwe run like that? I tell you today, Ruto, your days are numbered, are numbered. They are numbered. Usifikirie na Napo eh? Hii nchi na Nepo asiko tofauti, tunaelekea hapo. Hata uweke miswada gani ya kufinya watu mpaka wapi, hautaweza. Hiyo kitu imefika mwisho, na nikwambie hivi, jitayarishe kwa makombora mazito mazito kutoka kwa Wanakenya, wananchi. Jitayarishe tu, hata anza tu mapema, sababu ile kitu inakukujia haungetaka kukumbuka kwa maisha yako. It is dangerous, very dangerous. Na saa hii hawataogopa kukufa. They have died enough for, yani wamekufa, wamekufa sana wakipigania nchi yao. Saa hii hawataogopa. So hii kitu unajua, nchi kutawala nchi, mtu asione ati ni kutumia kifua ama nini. Unaturudisha enzi za Moi, enzi za Moi. Unafikiria Wakenya watakubali ati chama moja? Ulienda kwa Moi ukamweka box, eh? Saa hii Uhuru unaona anachezea karibu na wewe, eh? Na hiyo ni chama ya ODM umesema huko ati umechukua chama ya ODM namna gani wewe? Wewe uko na share gani hapo kwa chama ya ODM Bwana Ruto? Hauna share pale. Hapo ni kujichocha bure, unajichocha. Chama ya ODM iko na wenyewe.
Iko na wenyewe. Sasa kusema ati from today utakubali ati watu wacheze na chama ya ODM wachukue. Sasa utafanya nini na chama ya ODM? Ni mpito, hakuna kitu utawafanya. Iko na wenyewe hiyo chama bwana. Unajichocha pule pule kabisa. Sijui ni nini unatafuta kwa watu. Na hao watu watakufuata hivyo, watakuumiza tu vibaya sana. Na hizo siasa. Umesahau juzi tu. Umesahau, umeona media venye ilikuwa inasema vile utapeleka mzee nyumbani. Na imekuwa ni hivi. Sasa utaambia Wakenya aje saa hii? Sababu mtandao inasema ukweli na ukweli unaonekana. You think unafikiria uko pamoja na watu wa Nyanza? Hauko. Hauko pamoja. Ni vile tu unajidanganya sababu uko na security mahali uko. Nakwambia kama ungekuwa na security ungekuonyesha kivumbi. So mimi ningesema hivi, Ruto, nimekupea December. Kama hutakuwa umetokea hiyo kiti, my friend, utatoroka wewe mwenyewe. Utatoroka wewe mwenyewe. Hao watu mimi nikuibie siri, vile wamejipanga, hata serikali itaweza, hata nje itajipindua. Mambo itakuja chupa na utajua kumetoka wapi ama kumekuwa nini. Hawa siku zile watu viongozi walikuwa na dirai na jamii zao zimeisha. Wakenya wamejua watu wanakuliwa na watu wao wao. Watu wao ndio wanaumiza. Na usifikirie Wakale wako pande yako wote. Wakale wanasema hapana, huyu mtu amejiharibu kabisa. Amejipaka uchafu kabisa. Ni kama ile nguruwe inajiingiza kwa matope, hata ikioshwa ni kazi bure. Itarudi tu huko kwa matope. Ruto, wewe unajua Gen Z waliingia parliament. Na bado unakuja kusaini hizo nini? Akili umepeleka wapi bwana rais? Umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Sasa nasikia umepewa jina lingine unaitwa Githinji. Hii Githinji ni nini? Imetoka wapi? Githinji tunajua ni mtu, ni mbucha. Ni mbucha. Wewe ni mbucha. Kuonyesha kuna mambo mingi sana watu wanakufikiria. Hiyo majina yote imetoka na watu. Majina karibu 6. So Bwana Ruto, mimi siko hapa kutengeneza content, niko hapa kukwambia ujitayarishe for eventuality. Anything can happen from now today. Kwenda hivyo. Siasa imebadilika Kenya kabisa. Kabisa. Utafuta mahali kwa kujishikilia, utapata. Ama ununue akina Kalonzo billions and billions na akina Gachagua. You beg for your life, I tell you. You buy Gachagua, Matiang'i, Kalonzo, akina Sifuna na akina Babu Owino for your life. Lakini hata wao hakuna kitu watafanya. I tell you. Thank you.